Bora achague ANDAZI, na maana baba yake maana yake umri wa Juma MGUNDA anamzaa Ally Kamwe hata mara 10. Hampati hata kidogo. Siku zote anapotoka mtu anakuja mtu kwa Simba. Mimi naamini atakuja mtu ambapo Baleke tutamsahau. Ametoka Miquissone hapa bwana. Wamekuja watu wamefanya kazi. Ndio hivyo.
Lakini msimu ambao ametoka Miquissone na Chama sio Simba mlikuwa mnalalamika au?
Tulilalamika kwa sababu hatukupata mbadala na hatukupata watu ambao walikuja wakafiti kwenye ule mfumo. Ndio maana tukalalamika. Lakini tungepata mbadala. Ndio haya tunayosema, tusiletewe wachezaji wa mbambamba, tuletewe watu waje kufanya kazi kama Baleke. Kacheza mechi 4 kaweka kamba.
Sawa, tuzungumzie hili la mwisho. Mchezo wa pili tarehe 3 Yanga dhidi ya USM Alger. Wewe unaionaje? Kuna nafasi yote Yanga kuweza kuchukua kombe?
Narudia tena maneno aliyosema mjomba wangu hapa. Ile biashara imekwisha. Biashara imekwisha. Imekwisha kabisa. Wala tusiweke sijui nini wala nadhiri.
Tusilembe maneno.
Wala tusimalize maneno. Kwa sababu mimi wale jamaa nimewaona walicheza na Aseki away. Walivyocheza walikuwa na discipline. Tena jana nimeshangaa wale wamefunguka, lakini wale walivyocheza na Aseki walikuwa na discipline kubwa sana. Yani walikuwa wanacheza kwamba tusifungwe goli, lakini wale jana wamecheza kwa Mkapa hapa wamefunguka, yani kama wao wako nyumbani. Nimeshangaa yule kocha alikuwa na maana gani, au wameona Yanga wako vipi?
Imeashiria nini? Inaashiria nini? Aseki na Yanga tofauti yake ipo wapi labda?
Aseki ni watu ambao wanaonekana wana academy ambayo inakuza vipaji, kwa sababu wengi ukiangalia ni watoto wadogo. Na wengi mpira wanajua. Unajua, labda nikwambie kitu. Mpira wa jana wa Yanga na wale mabwana wa Arabu, kuna tofauti nimeiona jana ya wachezaji wazawa na wachezaji wa kigeni. Mudathiri katika watu ambao jana walikuwa tatizo Yanga, Aziz Ki, Mudathiri. Mudathiri wewe ni midfield ambao unatakiwa upeleke mipira mbele. Unamwona winga wako yuko peke yake, lakini wewe unacheza pasi hapa na hapa. Midfield siku zote hachezi hivyo. Midfield siku zote macho yake kama ndege au mwewe vile, anaangalia wapi nipeleke, wapi kuna mwanya nipeleke mpira.
Nipeleke.
Lakini Mudathiri anachukua pasi hapa anampa mtu pale, mpira uchezwi hivyo.
Aziz Ki tofauti yake ipo wapi jana?
Alikuwa anapoteza sana mipira na alikuwa msaidii Mayele. Aziz Ki alikuwa msaidii kabisa Mayele. Na hata kuna wakati Musonda naye alikuwa yupo tu, lakini Mayele kama angepata mtu mwenye type yake, pengine jana Yanga ya mechi ingeisha sare au ingeisha hata 3-2. Haswa kipindi cha kwanza.
Hebu zungumzia goli la Mayele la jana.
Fantastic, fantastic. Goli zuri sana kwa sababu hata Waarabu hawakutegemea kama yule mtu pale angeweza kufunga, hata golikipa. Hata kipa hakutegemea kama Mayele angepiga pale na akapiga pale. Bonge moja la goli. Wala sina mashaka. Yule striker na yule mtu wa goli na goli analijua. Na anapopata nafasi Mayele ana ajizi, anaweka.
Lakini Aziz Ki jana ndo alikuwa ndo tatizo.
Na Aziz Ki sio mechi ya jana tu. Kuna mechi moja Yanga walicheza na Geita, kama sio FA basi ilikuwa mechi ya ligi, nafikiri ilikuwa Chamazi. Kocha Nabi alikuwa hayupo, alikuwa yuko kaze. Yanga walishinda na Azizi nafikiri alifunga goli moja. Lakini pamoja na kufunga goli moja aliwachelewesha sana wenzie kupata ushindi. Aziz Ki ana ule mpira wanao. Siku hizi hakuna. Siku hizi ukiona tundu lile pale shimo weka, watu wanafanya vitu. Lakini Aziz Ki bado ana ile anao, anafinya, anao mpira huko hivyo, kwa sababu mpira uchezi peke yako. Kila mtu anautaka ule.
Lakini ukijaribu kuangalia usajili wa Aziz Ki ulikuwa ni usajili ambao watu walikesha. Mahela mengi sana Yanga wametumia kumpata Aziz Ki. Unahisi tangu aje Yanga kweli anafanya kile kitu ambacho watu walitarajia?
Mimi kama mshabiki wa Simba, ule nao ulikuwa usajili wa kisiasa. Watu waingie madarakani, tunamleta fulani, wanachama watuchague. Lakini kuna watu wana viwango wengi tu kumshinda Aziz Ki. Ni kama alivyorudi Bernard Morrison Yanga. Zile siasa tu.
Morrison jana akafanya kitu kikubwa. Kutoa assist ya Mayele ile.
Yule si mchezaji? Wala mimi sisemi kama kikubwa, kwa sababu yale ndo majukumu yake. Ni sawa sana wewe na kazi yako hapa. Wewe ukunioji mimi unasema umefanya kitu kikubwa. Hii si kazi yako bwana. Kwa hiyo Morrison ile ni kazi yake.
Sawa, neno la mwisho waambie chochote kile washabiki wa klabu wa Yanga ambao wanaamini huenda wanakwenda kubidua meza miguu juu.
Narejea tena maneno ya mjomba wangu. Mashabiki wa Yanga, Ally Kamwe anawaponza sana. Ally Kamwe alikuwepo yule ndugu yangu yule wanamuita nani yule Bumbuli, alikuwa aongei maneno ya jeuri kama haya. Hata yule mchimu mwingine aliondoka yule sasa hivi mkuu wa wilaya si mkuu wa mkoa Jerry Muro, naye alikuwa aongei maneno ya alikuwa na maneno lakini sio haya. Huyu mtoto kapitiliza. Anaongea maneno mabaya makali sana, tena maneno mengine wala hayako katika mpira kabisa.
Lakini hata Ahmed Ally msemaji wenu si anafanya haya au?
Na yeye kama ananisikia au ataangalia klipu hii basi yaache, kwa sababu maneno yanaumba na baadaye huwa yanajibu, ndo kama jana yamejibu. Huwezi kumuita baba yako andazi hata siku moja.
Anasema kugewa andazi na kugewa Juma MGUNDA bora uchague nini?
Anasema bora achague andazi, na maana baba yake maana yake umri wa Juma MGUNDA anamzaa Ally Kamwe hata mara 10. Hampati hata kidogo. Mtu yote kwa tamaduni zetu za Kitanzania alokuzidi umri lazima umheshimu, na hata kama umemzidi umri mheshimu. Sasa yeye bwana Ally Kamwe ile kama amemzihaki Juma MGUNDA,
Na ile huenda kawa ndo laana ya wao kufungwa jana eh?
na naamini hata Azam mechi ya FA itakuwa ngumu kwa sababu inakwenda Tanga kule.
Ile isinyeshe mvua lakini.
Mimi sijui, lakini mimi naona mechi itakuwa ngumu. Inakwenda kwa MGUNDA nyumbani tena pale. Maana kabla hujafika Tanga mjini lazima upite Uziguani pale kwa MGUNDA pale. Sasa sijui nini kitatokea hapa.
Ila MGUNDA si ameomba radhi lakini
Mimi sijasikia kama kaombwa radhi na nani.
nasikia Ally Kamwe alimpigia simu na watu wameposti kwamba
Hayo wewe unasema unasikia. Yeye Ally Kamwe kasema si wote tumemsikia. Wewe hayo ya MGUNDA kupigiwa simu wewe umehakiki umeyaona? Wote haya tunasema tumesikia, lakini Ally Kamwe nasikia Mbagala hapo na wewe na wewe nafikiri umesikia, ndio maana umeniuliza andazi na MGUNDA unachagua nini, na maana umemsikia. Sisi tumesikia, lakini hayo ya kuombwa radhi sisi hatujayasikia.
ila si utani kwa michezo ule.
Utani hauwezi kufika kule, huwezi kumfananisha mtu na vyakula bwana. Andazi ni chakula, ni riziki ile. Kwa hiyo yeye Ally Kamwe amemzihaki yule mzee wa watu. Na yule ni mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, lazima tumpe credit. Sasa yeye anamuona kama anamfananisha na andazi, sio kweli, sio kweli.
Ally Kamwe anakutazama sasa hivi, mwambie neno la mwisho.
Mimi nasema kijana yuko kwenye tasnia ya michezo, kama anataka kufika mbali, kuna mambo anatakiwa ayaache, ajirekebishe, aangalie wenzie wanatembea. Mbona Masau Bwire anaongea vizuri na watu tunamuelewa, na kwenye ukweli lazima useme. Kwa hiyo ndugu yangu, mdogo wangu Ally Kamwe, jirekebishe, badilika. Usimsifie sana, usitake sana sifa kwa bwana GSM. Wewe utendaji wako watu watauona na watakupa credit. Kwa hiyo usipende kuwa nani watu kwa sababu ya bwana GSM, hapana. Usimalize maneno. Kule kwetu wanasema usinene ukamara. Bakisha.
Nakushukuru sana.
Na asante, asante.